Naam, ni Alhamis ya tarehe 28. Karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Naam, na tuanze kuiangazia habari Tanzania kwa kuangalia taarifa inayohusu chama cha wananchi CUF kimesisitiza kuwa hakitashiriki uchaguzi mkuu wa marudio visiwani Zanzibar uliopangwa kurudiwa Machi 20 mwaka huu. Taarifa ya Ntibashima Edward hapa studio inasomwa naye Tamim Adam.
Mandhari ya kuvutia inayopamba visiwa vya Zanzibar inamlazimu msanii huyu kushindwa kuficha hisia zake. Pamoja na mandhari nzuri, kisiwa hicho kinashuhudia mkwamo wa kisiasa ambao unakilazimu Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Wananchi CUF kuingia katika mazungumzo ya kutafuta mwafaka baada ya tume ya uchaguzi visiwani humo kufuta uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka jana. Baada ya vikao kadhaa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC ikatangaza tarehe mpya ya uchaguzi mkuu wa marudio, hatua ambayo inapingwa na CUF.
Sababu kuu ya Baraza Kuu kufikia maamuzi haya ni kutokana na matamko yote mawili ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jecha Salum Jecha kutokuwa halali na kwenda kinyume na katiba ya Zanzibar na sheria ya uchaguzi ya Zanzibar namba 11 ya 1984.
Tayari kuna baadhi ya vyama vya siasa visiwani humo vimeafiki kurudia uchaguzi huo. Ni ipi kauli ya aliyekuwa mgombea urais wa CUF Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad?
Sasa hawa wana credibility gani kufanya uchaguzi huu wakaunga mkono? Ni yale yale majako ya CCM tu kwamba watavishawishi vyama vingine viingie ili kutafuta uhalali, lakini vyama hivi havituwezi kutoa uhalali kwa uchaguzi. Kila mtu atajua huu ni uchaguzi wa single party, Chama cha Mapinduzi.
Kwa ufupi tukumbushe siku mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salum Jecha alipotangaza uchaguzi wa marudio Zanzibar.
Uchaguzi utafanyika siku ya Jumapili tarehe 20 Machi 2016. Uchaguzi huo utahusisha uchaguzi wa rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani, na hakutakuwa na uteuzi mpya wa wagombea wala mikutano ya kampeni.
Maamuzi ya Chama cha Wananchi CUF kutoshiriki uchaguzi wa marudio Zanzibar yameafikiwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la chama hicho katika kikao cha dharura kilichofanywa na baraza hilo.
Naam, asante sana Tamim Adam kwa taarifa yake Ntibashima Edward kama alivyoweza kufafanua. Na hivi sasa basi tubishe hodi huko mkoani Arusha ambapo familia yenye watoto watatu wenye ulemavu katika kijiji cha namba 4 kata ya Laroi mkoani Arusha wanaokabiliwa na tatizo la kuota nundu mgongoni wameiomba serikali, mashirika na wananchi kujitokeza ili kuweza kuwasaidia waweze kukabiliana na hali hiyo. Taarifa ya Beatrice Gerard kutoka Arusha inasomwa na Mahija Zayumba.
Mama huyu anapoongea hadi machozi humtiririka na kusema anasikitishwa na ugonjwa unaowakumba watoto wake wa kuota nundu mgongoni unaoambatana na kudhoofika kwa akili, jambo ambalo linamfanya afikirie kujitoa uhai. Huyu si mwingine ila ni Mama Teresia Kazimoto mwenye watoto watatu wenye ulemavu waishio kijiji namba 4 kata ya Laroi. Ugonjwa wa watoto hawa unasababisha yeye na mzazi mwenzake Ezekiel Kazimoto kushindwa kujiendeleza kimaisha kufuatia kutumia muda mwingi kuwahudumia watoto hao ambao wamezaliwa wakiwa wazima.
Anajisaidia ndani, mimi ndio nafagia, lakini kuanzia wiki ambayo nimepeleka mbili amekuwa afadhali kidogo, lakini zamani nafagia mali yao ndani. Ni hiyo tatizo tu ninayo, na nikipata msaada nashukuru pia.
Kwanza tulipeleka Seliani ya mjini, baadaye wakasema tupeleke tena KCMC, wakapelekwa KCMC, wakahangaika nao pale, ndio huyu mkubwa akaniambia kwamba huyu hawezekani, lakini huyu mdogo tutamtengenezea kifaa ambacho kitamfaa.
Wazazi wa watoto hawa wamejitahidi kila namna kuwatibu watoto wao bila mafanikio, jambo ambalo linawashangaza hata majirani wa familia hiyo na kubaki kwenye sintofahamu.
Labda hili ni mambo tu ambayo labda Mungu mwenyewe anaweza kafanya, na labda tujitahidi tu, labda kwa namna ya kibinadamu, lakini mimi siamini habari ya nguvu za kishirikina kufanya vitu kama hivi.
Diwani wa kata hiyo Ojwan Salekwa naye anapaza sauti kwa wadau ili kujitokeza kuisaidia familia ya Mama Teresia Kazimoto.
Kama tunaweza kuwapeleka hospitali tuone kama wanaweza kupata matibabu na waweze kupata na elimu pia, kwa sababu ukikuta familia moja ina watoto wanne wenye matatizo inakuwa mzigo mkubwa sana kwa familia husika.
Tatizo la unywaji wa pombe kupita kiasi kwa mama mjamzito ni moja ya sababu zinazochangia mama kujifungua watoto wenye ugonjwa wa kibiongo na ulemavu wa mbavu.
Naam, ni taarifa yake Beatrice Gerard ambao kutoka huko Arusha. Hapa studio imesomwa naye Mahija Zayumba. Kama alivyokwisha kusema, taasisi na mashirika binafsi basi mnaombwa kushirikiana kuweza kuwasaidia watoto wao. Mgomo wa wapinzani kushiriki mjadala wa hotuba ya rais kwa madai ya kutoruhusiwa ama kutokurushwa kwa matangazo ya moja kwa moja na televisheni ya taifa umeingia siku ya pili. Rahel Chizoza ametuandalia taarifa kutoka Dodoma ambayo Jacqueline Kombe anaileta hapa studio.
Mgomo wa wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wakati wa mjadala wa hotuba ya rais umeingia siku ya pili ili kuishinikiza serikali kuiruhusu televisheni ya taifa TBC kurusha matangazo ya moja kwa moja wakati wa mijadala yote ya bunge la 11. Tukio hilo limejitokeza mara baada ya kuisha kwa kipindi cha maswali ya kawaida kilichofuatiwa na maswali ya papo kwa hapo kwa waziri mkuu, ambapo wabunge hao wakatoka nje na kuacha mjadala ukiendelea baada ya kukosa fursa ya kutoa mwongozo kwa spika.
Hakuna kanuni inayosema kwamba spika akiwa anaongea unatakiwa kumjibu kwa namna mnavyojibu. Tafadhali waheshimiwa wajumbe wote hapa ninawaona. Mheshimiwa Lema, tafadhali, wewe ni mbunge wa siku nyingi, sio mgeni, unazijua taratibu.
Hata hivyo, wabunge waliobaki bungeni wakaendelea na mjadala huo wa hotuba ya rais kama kawaida.
Masharti ya mikopo yamekuwa makubwa. Kijana leo anamaliza chuo kikuu anataka kujiajiri, anaambiwa ukitaka mkopo leta kiwanja, leta nyumba. Jamani, ndio nimemaliza chuo, nyumba naipata wapi?
Tuna zahanati ambazo ni 7 na hizi zahanati zote hazina vitendea kazi.
Katika hatua nyingine, serikali imetoa taarifa za kuzama kwa kivuko cha MV Kilombero na kubainisha kuwa kilikuwa na watu 31, ambapo kati yao 30 wameokolewa, taarifa ambayo imekinzana na ile iliyotolewa na mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali.
Jitihada za uokozi zilianza toka jana katika maafa hayo yaliyotokea ili kuhakikisha kwamba abiria na mali na hasa maisha ya abiria yanaokolewa kwa haraka.
Nimepata taarifa kama watu kama 30, 20 na kitu mpaka 30, sababu sikuwa ninaandika. Mpaka sasa hivi ndugu zao hawaonekani. Na hao ni wale ambao wana access na mimi, wale ambao wameweza kunipigia simu, wale ambao nimeweza kuzungumza nao.
Miongoni mwa mambo yaliyozungumzwa kwa uzito katika michango ya hotuba ya rais ni kuondolewa kwa changamoto zinazokabili mpango wa serikali wa elimu bure, kupelekwa kwa huduma za kijamii vijijini na kuboreshwa kwa miundombinu ya reli.
Naam, ndivyo anavyoondoka Jacqueline Kombe na taarifa yake Rahel Chizoza kutoka huko Dodoma. Na tuiangazie taarifa nyingine ambapo jeshi la polisi nchini limetangaza kuwachukulia hatua wahalifu wote hasa watakaobainika kufanya makosa ya jinai ikiwemo biashara ya dawa za kulevya, rushwa, ufisadi na kwamba italifikisha ama itafilisisha mali zao. Taarifa ya James Liatu inasomwa na Saleh Masud.
Idara ya upelelezi wa makosa ya jinai na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP imekamilisha upelelezi wa kesi za makosa 23 zilizofikishwa kwa DPP, ambapo kati ya hizo 3 zimeshatolewa maamuzi. Mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Maganga anatumia mkutano uliowakutanisha mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Diwani Athumani, mkurugenzi upelelezi TAKUKURU na wanahabari kubainisha mkakati wao kwa sasa.
Tanzania sio sehemu ya wahalifu kujificha au sio sehemu ya wahalifu kufanya uhalifu. Sote tumsaidie Mheshimiwa Rais na sote tusaidiane ili Tanzania iendelee kuwa kisiwa salama. Na imani kwa ushirikiano ambao tunakuwa nao mimi na nyie na hawa viongozi wanaotoka kwenye vyombo vya upelelezi tutafanikiwa.
Je, ni upi wito wa mkurugenzi upelelezi TAKUKURU Alex Mafungo kwa watu ambao wamepata mali kinyume na utaratibu?
Mwelekeo sasa wa dunia nzima ni kurejesha mali zile ambazo zimepatikana kwa njia za uhalifu.
Ikiwepo makosa ya rushwa na makosa mengine ambayo yote ni uhalifu. Na sisi TAKUKURU pia tukiungana na wenzetu tunashirikiana nao kwa karibu sana katika mapambano haya ya urejeshwaji wa mali zilizopatikana kwa njia za uhalifu.
Diwani Athmani ni mkurugenzi upelelezi wa makosa ya jinai Jeshi la Polisi, ambapo anatoa wito kwa wananchi.
Naomba niendelee kutoa rai kwa wananchi kushiriki bila uoga kufichua mali za mafisadi.
Tayari taasisi hizo zimeonyesha makucha yake kwa baadhi ya wafanyabiashara baada ya kuwakamata na kuwataka walipe fedha ambazo wamekwepa kodi.
Shukran Saleh Masudi kwa taarifa hiyo yake James Liatuna. Moja kwa moja anatupeleka kunako Jicho la Mwewe kwa hisani kubwa kabisa ya Halotel kuangalia huyu rafiki yetu hii leo ameruka wapi na kuna nini hasa ambacho kimempeleka huko.
Ndugu zangu, hii ni hatari, na kama wahusika hamtolipatia ufumbuzi suala hili, ni dhahiri kuwa ajali zitaendelea kutokea kila mara katika daraja hili. Mwewe anajiuliza, hivi wahusika ni kwamba hamulioni hili au mnadharau tu, au ndiyo mmeshindwa kutekeleza wajibu wenu wa kukarabati miundombinu pindi inapoharibiwa hadi mwewe awaonyeshe? Tunajua hii imetokana na madereva wazembe na wasiojua sheria za barabarani, lakini kwa kuwa limeshatokea, mnapaswa kurekebisha miundombinu hii. Sasa kama mlikuwa hamjui, hili ni daraja la Mtongani ambalo mwewe anaamini wahusika mnapita njia hii mara kwa mara na kujionea kingo za mto huu zikiwa chali zikilamba mchanga. Sasa mwewe anawataka wahusika kufika eneo hili na kukarabati miundombinu ya daraja hili ili kuepusha ajali za mara kwa mara zisitokee. Mwewe amemaliza, anaruka zake huyo.
Naam, ni kutoka daraja la Mtongani ambapo rafiki yetu Mwewe ametembelea huko na kutuonyesha yanayojiri. Basi punde tarejea hapa na habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.